Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na golikipa nambari 1 wa klabu ya Yanga Dar es Salaam Youthe Rostand Jehu, ambaye ni raia wa Kameruni aliyekuwa amesajiliwa na klabu ya African Lyon ambayo ilishuka daraja na Yanga kuweza kumsajili kipa huyo na kuwa mhimili mkubwa sana katika klabu hiyo, ambapo aliweza kucheza michezo mbalimbali ya ligi ya nyumbani na ile ya kimataifa, ambapo amekuwa akisaidia timu hiyo sana. Lakini kwa siku za hivi karibuni ameonekana kuwa si kipa mzuri kwa kuwa amekuwa akifungwa magoli ambayo mashabiki wengi wa Yanga wamekuwa wakimlaumu kuwa anafungwa magoli ya kizembe. Hata hivyo mashabiki wengi wametaka kipa huyo aweze kuachwa, na hata hivyo iliweza kushangaza kuwa katika usajili wa Yanga mchezaji huyo bado aliendelea kusalia, na mashabiki waliendelea kulalamika kwamba kwa nini aliweza kusalia katika usajili wa Yanga. Basi kupitia ukurasa wa Instagram wa msemaji wa Yanga Dismas Ten anaandika anasema, unaweza usifanikiwe huku ukafanikiwa sehemu nyingine, maisha ndivyo yalivyo, soka ndivyo ilivyo. Akaweka hashtag all the best, akaweka hashtag tena nyingine my brother, akamtag Jehu Rostand ambaye ni goalkeeper namba 1 wa Yanga. Hivyo inaonyesha kuwa maana kusema kwamba all the best na maana kwamba anamtakia kila la heri. Je, ni Yanga amevunja mkataba na Youthe Rostand? Basi hajaweza kuwekwa wazi kabisa, lakini inavyoonekana kuwa ndivyo hivyo. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.